Jamani, habari za wakati huu. Nianze kusema tu kwamba nimefurahi kwa wingi wenu ambao mmejitokeza. Inaonyesha ni kwamba mpira wa miguu unazidi kupiga hatua. Kama waandishi wengi namna hii mnakuja kwenye mkutano unaohusu mpira wa miguu, manake ni kwamba tuko sehemu salama na tunaelekea pazuri zaidi. Kwa hiyo asanteni sana na hongereni vile vile kwa kazi nzuri na kubwa ambayo mnaifanya ya kuwahabarisha watu kuhusiana na maendeleo ya mpira wa miguu, lakini kubwa kabisa kuhusiana na kile ambacho kinakwenda kutokea siku ya tarehe 28, mchezo wetu dhidi ya Yanga, mechi ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, ambapo Simba Sports Club hatujawahi kupoteza nusu fainali yoyote ya Azam Sports Federation. Ni muhimu tukaelewana hapo kwanza. Lakini kwa dhati kabisa niipongeze klabu ya Yanga kwa kuleta mtu sahihi kwenye mkutano huu wa waandishi wa habari. Tunafahamu Yanga wana ugonjwa fulani hivi wa kudharau vitu, wangeweza kuleta mtu mwingine hapa yoyote tu mropokaji, lakini kwa kuheshimu mamlaka ya mpira wa miguu kwa maana ya TFF, lakini vile vile kwa kuheshimu wadhamini kwa maana ya Azam Sports na kwa kuheshimu vile vile Watanzania, wakaamua kumleta mtu sahihi ambaye ni Hassan Bumbuli. Kwa hili hongereni sana Yanga, inaonekana kuna hatua fulani kidogo mnapiga kwenye kuheshimu mamlaka. Lakini vile vile nimpongeze ndugu yangu Hassan Bumbuli, leo ni siku yake ya kuzaliwa. Niseme hongera sana na tumtakie heri na fanaka katika maisha yake ya maisha ya kawaida na maisha ya kazi. Lakini kwa umri ambao amefikisha Hassan Bumbuli, hastahili tena kuwa afisa habari. Umri wake huu walau wa namna kwa Yanga pale awe hata katibu. Bado mna CEO kaimu. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba tumtakie kila la heri ndugu yetu huyu. Umri kama huu anamsemea Dennis Nkane mpaka aibu najua, Au umri kama huu anamsemea Bwana Shomari. Lakini mimi nikisimama kumzungumzia Jimson Steven Mwanuke inakuwa ni sawa kwa sababu tunalingana. Yote kwa yote, hongera sana. Bana, maandalizi ya Simba Sports kuelekea kwenye mchezo wetu wa tarehe 28 dhidi ya Yanga, mechi ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Kwa upande wetu kama Simba, maandalizi yanakwenda vizuri vizuri sana. Kila kitu kiko kwenye on set na tunataraji inshallah hadi kufika siku ya tukio mambo yatakuwa bora na bam bam zaidi. Tuna changamoto kidogo ya majeruhi, baadhi ya nyota wetu wamekumbwa na majeraha, akiwemo mlinda mlango wetu Aishi Salum Manula, mlinda mlango bora Tanzania kuwahi kutokea kwa karne hii, ameumia baada ya kuangukiwa na kioo katika uwanja wa CCM Kirumba siku ya mchezo wetu dhidi ya Geita Gold, na hivyo akachanika vidole viwili. Anaendelea na matibabu na tunaamini hadi kufika siku ya mchezo atakuwa ameshatangamaa na atakuwa sehemu ya mchezo. Lakini vyovyote itakavyokuwa, bado hatuna mashaka katika eneo hilo la goalkeeping. Tuna kipa bora kwenye michuano ya Azam Sports Federation, Beno Kakolanya, ambaye hajaruhusu bao hata moja hadi kufika nusu finali. Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa, Beno Kakolanya yuko pale kwa ajili ya kuwahudumia wanasimba tarehe 28. Shomari Salum Kapombe, beki bora wa upande wa kulia kuwahi kutokea Tanzania, naye pia aliumia kwenye mchezo wetu dhidi ya Geita Gold, alichanika nyama za paja, anaendelea na matibabu na tunaamini kabisa kwa matibabu ambayo anapatiwa na recovery ambayo anaonekana kuendelea nayo, tunaamini hadi siku ya mchezo atakuwa sehemu ya wanasimba ambao watashuka dimbani siku hiyo. Mwamba Clatous Chota Chama, mchezaji ambaye tunaamini kabisa wanayanga wasingependa kumuona akiwa amepona kwa sababu wanakumbuka mateso ambayo aliwapa pale Benjamin Mkapa, aliwagaragaza vibaya viungo vya wapinzani. Juzi nilinde mimi simuingilia. Anapiga picha zipo. Chama naye pia alikuwa majeruhi, tumekuja naye hapa Mwanza na siku ya Jumatatu alifanya mazoezi binafsi, wakati timu inaendelea na mazoezi, yeye alikuwa pembeni akifanya recovery. Tunaamini kabisa namna ambavyo ana improve.
Tunaamini hadi siku ya mchezo naye pia atakuwa sehemu ya mchezo. Kwa kiujumla, hali ya kikosi kwa upande wa majeruhi kwa Simba Sports Club inaendelea namna hiyo. Sisi kama Simba, mchezo huu wa tarehe 28 ni mchezo wetu wa maana kweli kweli, ni mchezo wetu wenye thamani kubwa kweli kweli, ni mchezo ambao unakwenda kufuta machungu yote ambayo tumeyapitia msimu huu, na vile vile unakwenda kutufanya tumalize msimu huu tukiwa na tabasamu. Tulianza msimu tukiwa na malengo ya kupata mataji yote matatu kwa maana ya Kombe la Mapinduzi, Ligi Kuu ya NBC pamoja na Azam Sports Federation. Alhamdulillah, Kombe la Mapinduzi tumelichukua. Ligi Kuu ya NBC lazima tuwe kweli, mambo yanazidi kuwa magumu, mpinzani wetu anasogelea taji kadri siku zinavyokwenda. Lakini kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports huku bado kweupe, huku kila mmoja bado ana nafasi, na Simba tunasema kama nafasi bado ipo, basi hakuna namna, ni lazima tuweke nguvu zote kuhakikisha kwamba tunachukua taji hili. Kuna raha mbili kwenda kuchukua taji hili. Raha ya kwanza ni kumfunga mpinzani wetu ambaye ni Bwana Yanga, na raha ya pili itakuwa ni kuchukua taji lenyewe. Tukichukua taji la Azam Sports kwa Simba, tunakuwa tumetimiza 70% ya malengo yetu msimu huu, kwa sababu katika mataji matatu tumechukua mawili, tumekosa moja. Kwa hiyo tunakuwa tupo kwenye malengo yetu ambayo tumejiwekea. Lakini vile vile ni muhimu kuchukua taji hili la Azam Sports Federation, na tunakwenda kuchukua taji hilo tukipitia njia ya kumfunga mtu nusu finali, kwa sababu wakati Simba tunatawala soka la Tanzania kwa miaka 4 iliyopita, miaka yote hiyo Yanga hakuwahi kuchukua ubingwa wa Azam Sports Federation kwenye utawala wetu. Katika miaka 4 ambayo Simba tumechukua ubingwa, aliingia Mtibwa akachukua, akaingia Azam akachukua, na miaka miwili akachukua Simba Sports Club. Tafsiri yake ni kwamba miaka hiyo minne yote Yanga alikuwa anamaliza patulo, alikuwa anamaliza patupu. Kwa lugha nyepesi kabisa ni kwamba alikuwa dhaifu kwa 100% na ndio maana hakuweza kuchukua taji wakati Simba anatawala soka la Tanzania. Kwa hiyo sisi wakati huu msimu huu ambapo Yanga anaonekana kutawala ligi ya Tanzania, Simba anakwenda kutawala Azam Sports Federation. Tunaamini katika ubora wetu na hizi mechi ambazo ni mechi kubwa, mechi zenye tension kubwa, mechi ambazo watu wengi wanaangalia, ndizo aina ya mechi ambazo mnyama Simba Sports Club anapenda kucheza. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wana Simba ya kwamba wasiwe na mashaka hata kidogo. Tumeshacheza mechi nyingi ngumu, tumeshacheza mechi nyingi zenye upinzani mkali, tunafahamu ubora wa wapinzani wetu, tunafahamu ugumu wao, lakini sisi ni Simba Sports Club na hii ni nusu finali, na ninarudia tena, hatujawahi kupoteza nusu finali. Kwenye hili kombe la Azam Sports tumeshawahi kutolewa Simba mara mbili, tena na timu za kawaida sana, lakini inapokuja swala la nusu finali, tukishaingiza mguu wetu kwenye nusu finali, basi break ya mwisho huwa ni kuchukua ubingwa. Tuko nusu finali, na uzuri ni kwamba nusu finali hii inatukumbusha nusu finali moja ambayo imepita, ambayo tulimnywa 4 Bwana Hassan Bumbuli 4-1, anakumbuka vizuri. Akajitahidi tena msimu uliofuata, akaja finali tukamnyonga vibaya kule Kigoma. Kwa hiyo tuna historia nzuri linapokuja suala la michuano hii ya Azam Sports Federation dhidi ya mpinzani wetu. Jambo nyingine ni kuhusiana na mashabiki wa Simba. Tunafahamu mechi za dabi mara nyingi mashabiki wanakuwa 50-50. 50 wao 50 sisi. Lakini safari hii wana Simba tunataka mashabiki wa Simba tuwe zaidi ya 60%, na hilo linawezekana sana, na ndio maana tunawaomba wana Simba, tiketi zimeanza kuuzwa leo kwa mujibu wa afisa habari kiongozi hapa Clifford Limbo. Niwaombe wana Simba tusisubiri hadi dakika mwisho tuanze kusukumana, tuanze kugombaniana tiketi, tuende tukanunue tiketi mapema na tununue tiketi kwa wingi. Wana Simba hapa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla tuko wengi, basi tuoneshe huo wingi wetu kwa kuja kwa wingi uwanjani. Mechi kama hizi kubwa za Simba na Yanga huwa haziji mara nyingi sana katika mikoa tofauti.
Hii kwa wana Mwanza, kwa wana kanda Ziwa ni zaidi ya zawadi kwao. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile hawapaswi kuipoteza hii zawadi, na namna pekee ya kudhihirisha kwamba hii ni zawadi ni kuja kwa wingi uwanjani. Lakini nimewaambia wanasimba kwamba tuna kazi kubwa ya kumnyoa mtu pale Kirumba, na kazi hii hataiweza Kibu peke yake, hataiweza BOCCO peke yake, hataiweza Kagere wala Mzamiru peke yake. Kazi hii itawezekana kwa wanasimba wote wa kanda ya Ziwa kuja kwa wingi uwanjani Kirumba, kuja kuisupport timu yao, na hatimaye twende tukatimize malengo yetu ya kumnyoa mtu, twende fainali, na fainali nyepesi kwa sababu ya nusu fainali nyingine kule ni watu fulani wepesi hivi ambao atakayepita yote tuko tayari kwenda kumalizana naye. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba tutakuwa na matukio kadhaa hapa Mwanza kwa ajili ya kuhamasisha watu kuja uwanjani, hasa hasa wanasimba, kama ambavyo tulifanya Dar es Salaam kwenye kuhamasisha watu kuja uwanjani kwenye mechi za kimataifa. Hivyo hivyo tutafanya hapa Mwanza. Tutatembelea baadhi ya maeneo yenye mikusanyiko mikubwa ya watu kwenda kuzungumza nao, kwenda kuwahamasisha na kuwaita kuja uwanjani, kuja kuhanikiza siku yetu ya tarehe 28. Kwa kuanza hii leo tunaanzia pale Kirumba. Tutakuwa na matawi kadhaa ya Mwanza, tutakuwa na watu ambao ni mashabiki wa Simba lakini hawana matawi. Tutazungumza nao, tutawaambia ni kwa namna gani wao ni muhimu siku hiyo kuja uwanjani. Baada ya hapo tutakwenda mlango mmoja sokoni pale, tutafanya hamasa kubwa, watu waje kwa wingi uwanjani, na maeneo mengine vile vile tutakuwa tunaendelea kujuzana wapi tutakuwa, ili wanasimba tukutane hapo, tuzungumze kuhusu klabu yetu na hatimaye twende uwanjani. Wametuachia mji, wametuachia jiji. Maana yake ni kwamba tunapaswa kulitawala jiji la Mwanza kwa sababu wametukimbia, na tuambie.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.